Rebellious, hausikii maneno, hauambiwi ukasikia. Wewe unatafutanga tu fujo, wewe kazi yako tu ni kupigana, wewe kazi yako. Biblia inasema ishi na watu kwa amani. Wacha kutukana tukana mtu, utakipita angalia masikio kama elephant, shingo kama twiga, yani wewe mguu kama bata. Biblia inasema yasisikike miongoni mwenu. Hii maneno inawanajisi na wachafua wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu, wewe ambao unajiita sisi ndio waaminio halisi. Unajua kuna wengine unaona si watu. Nakuambia rafiki yangu, sikiliza. Biblia inasema ishi na watu kwa amani na masikilizano. Wacha kuwatukana tukana. Wacha kuambia vitu vya kuwaumiza mioyo. Wacha kuwadungadunga. Wacha kuwa wembe. Kazi ya ulimi wako ni nini? Ulimi wako unaleta baraka ama inaleta laana? Ulimi yako inafanya kazi gani? Biblia inasema muishi kwa masikilizano. Ulimi yako isitukane watu. Ulimi yako isitukane watu. Hiyo ndio Biblia inasema. Ulimi yako isitukane mtu. Jamani rafiki yangu, wewe ulimi yako inafanyanga kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuende katika kitabu ya Yakobo. Yakobo mlango wa kwanza. Ndio anasema, mimi ni pastor, mimi ni reverend, mimi ni muombezi, prayer warrior. I fight with the devil. Oh, you fight with the devil. Twende katika kitabu ya Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 21. Tusikie tunaambiwa nini na Mwenyezi Mungu pale. Kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini lakini hawezi kuutawala ulimi wake, dini yake haifai kitu, anajidanganya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia chenye neno la Mwenyezi Mungu linasema? Umesikia vile imeweka wazi? Kama mtu anasema yeye ni mtu wa dini na hawezi control ulimi yake. Friend, hawezi control mdomo wako, hawezi. Yaani wewe ati mimi ndo mtu wa kidini sana, mimi ni pastor, mtoto misa unaingia, mimi ni father, mimi sijui nani, na mdomo yako ikisimama unaongeanga tu vibaya ati dada fulani naye atoangi fungu la 10, huyu pia kila saa kesi kwa nyumba. Yani wewe haukontroli ulimi wako. Ukiingia kusimama kwa madhabahu unalaani laani tu washirika. Washirika wangu, na ukikutana na wachungaji wenzako, mimi naye hata penye Mungu aliniita huko sioni kama huko ni kunafaa. Wale watu ni ovyo, ngumu, vichwa ngumu, hawatoi watu wengine sumbufu sana. Ona, ati wewe unajiita mtu wa dini, wewe mchungaji, unatamka nini kuhusu washirika wako? Wewe ndio unawalani badala ya kuachilia baraka, kuambia wenye wamekutana na hakika kama kuna mchungaji amebarikiwa. Jamani, ni mimi. Mungu amenipatia watu waungwana, watu wa kumtii Mungu. Nikiwaambia wananisikiliza, wanakuja kwa mikutano. Hata kama hawaji, unawatabiria mazuri. Mimi ukweli, kusema kweli, acha niwaambie kanisa langu ni kubwa. Na watu wakiangalia ni ndogo, lakini unawaambia kanisa langu ni kubwa. Mimi ni tajiri. Nikitoka kanisani siwezi toka na chini ya 10,000. Na ukweli ni kwamba hata 100 hakuna. Una speak good things and Mungu anasema ha, mtoto huyu ananitia changamoto, nitafanya mabadiliko. Lakini wewe kutunanga na wenzako sema ai, kwangu naye ni ngumu, wale ni mawe, wale ni mawe. Biblia inasema nini? Kama wewe ni mtu wa kidini na uwezi tawala ulimi wako, unajidanganya. Rudia Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 26. Kama mtu akijiona kuwa ni mtu mwenye dini lakini hawezi utawala ulimi wake, dini yake haifai kitu na anajidanganya mwenyewe. Wewe unajiita tumeokoka na mambo yako, ulimi yako imekuingiza kwa shida mara nyingi, kesi umefanya. Ulimi yako wewe mama, ukisimama unasengenya huyu, unasengenya huyu, unarusha huku, unarusha huku, unarusha huku, unarusha huku, unarusha huku. Mama, Biblia inasema hiyo wokovu wako ni bure, wacha unajidanganya. Hiyo ndio Biblia inasema, sio mimi nilisema asubuhi ya leo. Kwa haraka sana twe rafiki yangu, si mchezo, eh? Hii si mchezo, sifikirie utaruka utakwepa, hapana.
Hautakwepa. Maana sisi tunaishi maisha mbaya. Kazi ya ulimi imetufanya tunaishi maisha ya upweke, imetufanya tumebeba laana ya mababu wa mababu. Unasema mimi nitanunuaje gari na ili hali babu wa babu wangu alikufa hata kama baiskeli hana. Halafu shetani anyamaze, na shetani pia anajua maandiko. Ni ile tu hawezi amini maandiko, lakini anajua maandiko. Atafuatilia hiyo maandiko. Kama shetani mwenyewe alitumia maandiko kung'ang'ana na Yesu, je, wewe mwenye unaongea maandishi mangapi tumesema kuhusu ulimi hapa? Tumesoma maandishi mangapi? Karibu 10 na kitu. Unataka kuniambia shetani hatachukua moja na aende nayo mbele ya Mungu aseme si ni yeye mwenyewe amesema? Hello? Petero wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Petero wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: kama yasemavyo maandiko matakatifu, anayetaka kufurahia maisha na kuona siku za fanaka ajizuie asiseme mabaya, aepe kusema uongo. I love this. Hey, Reverend Kakasala, my friend, ati kama unataka kufurahia maisha, maandiko matakatifu yanasema hivi: ujizuie usiseme mabaya kujihusu, hepa uongo. Rafiki yangu unanisikiliza asubuhi ya leo, wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, hata kama umeanguka hesabu jana na wamekupea tena ukarudia ukaanguka tena, umepewa ukarudia ukaanguka, usikufe moyo, usiseme mimi hesabu imenishinda. The best mathematician ni Yesu. Aliletewa samaki 2 na mkate 5, ilikulisha watu wangapi? 5,000. Wengine sijui 10,000. Sasa sikiliza, anayejua hesabu kamilifu ni Yesu. Mwambie hata Yesu kama nimeanguka hii, lakini wewe ni mathematician. Angalia samaki 2 na mkate 5 inawezaje lisha watu hawa wote 5,000? Kwa hivyo leta hiyo roho ya hesabu ndani yangu. Kuanzia leo naanza kupenda hii hesabu. Rafiki yangu, unaongea mazuri kujihusu. Anza na wewe. Useme nafika mbali. Niliambia msichana wangu kazi, mimi nitakuwa tajiri mpaka hata Kenya itakuwa inakuja kukopa pesa kwangu. Wakacheka. Kwa sababu najiambia mazuri. Mimi nitapanda mandege mpaka mwenyewe nichoke nazo. Uzao wangu watafika mbali penye watu wangu wajawahi fika. Mimi si muombezi tu wa kawaida kama maombezi wengine. Yani you refuse to be normal. Unajiambia mambo mazuri kwa sababu Biblia inasema hivyo, rafiki yangu. Unafikiri nakudanganya? Petero wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 10, hapo ndo penye tumefika. Biblia inasema mstari wa 10, kama isemavyo maandiko matakatifu. Hiyo kazi ya ulimi, isemavyo maandiko matakatifu, anayetaka kufurahia maisha na kuona siku za fanaka. Fanaka ni baraka. Na kuona siku za baraka, na kuona siku za miujiza. My friend, hata nikisema hivi na I'm just smiling. Na kuona mimi si mtu wa kawaida. Anasema hivi, ajizuie asiseme mabaya, aepe kusema uongo. Ujizuie usiongee vibaya, hata kama unaishi kwa nyumba ya cube. Umeweka kitanda hapo, hapa ndo jikoni, hapa sijui ndo bafu, hapa sijui ndo sitting room, hapa sijui ni nini, watoto wanalala huko. Yaani ni room moja lakini iko na master bedroom, iko na bedroom ya watoto, iko na nini. Unajisemea, hii nyumba is the self-contained house. Niko na mabedrooms kama 7, nimelala juu ya ghorofa. Yaani unatamka vitu that you apply the faith, my friend, apply faith. Kazi ya ulimi, jiepushe usiseme mabaya. Wewe mama yangu unanisikiliza asubuhi hii, unanisikiliza, unajiamsha, unasema ninashukuru Mungu kwa ajili mume wangu amelala hapa kando. Na ukweli alilala kwa mama Pima.
Ukweli amelala kwa mpango ya kando, lakini umwambia Baba asante, maana mume wangu ndio huyo amelala hapa na naona anapumua vizuri. Masiku zake zote za maisha yake atakuwa tu analala hapa, hata wahi lala kando ya mwanamke mwingine kando. Oh Jesus, my friend, unamwambia Mungu kitu ya ajabu. Atatoa huyo jamaa huko ndani, atatoka huko anasema, ai, kwani niko wapi hapa? Hapa na huyu ni nani? Na kitu gani nafanyia mke wangu? Ni kwa sababu gani haujisemei mabaya? Haujisemei vitu vya kukwaza wewe roho yako rafiki. Hii neno saa zingine hata sijui nikwambie kitu gani rafiki yangu. Kwa haraka, kwa haraka, kwa haraka. Hebu tuende katika kitabu ya Methali. Methali, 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 Methali. Rafiki yangu Methali wa Methali. Unajua Methali hii huyu ndugu wetu Suleimani. Ndugu wetu Suleimani akini nampenda jamani. Anafunza watu jinsi ya kuongea, anafunza watu jinsi ya kukaa, anafunza watu jinsi ya kusema vizuri. Unajua saa zingine watu wanasema wanapayuka payuka tu na maneno kiushenzi ushenzi tu. Hebu tuende Methali. Methali inatuambia nini asubuhi ya leo? Methali inasema nini? Methali, una nini na Methali? Mlango ni wa 17 mstari wa 28. Methali. Methali mlango wa 17 mstari wa 28. Biblia inasema nini? Hata mpumbavu akinyamaza huonekana ana hekima, akifunga mdomo wake huonekana kuwa mwenye akili. Mpumbavu akinyamaza anakosa kujisemea mabaya. Anakosa kujiongelesha vitu mbaya. Anakosa kuongea vitu mbaya mbaya. Watu wanafikiria ni mtu mzuri. After all, even a fool may be taught wise and intelligent if he stays quiet and keep his mouth shut. Alo, rafiki yangu, Biblia inasema tuwazi, hata mpumbavu akijisemea tu kwamba amenyamaza, halafu hatamki mabaya kujihusu, watu watafikiria ni mtu mwenye akili, kumbe ndo mjinga wa hali ya juu. Kumbe ni mtu mwenye hafai, ni mtu mwenye anahangaisha watu, ni mtu mwenye anasumbua watu, ni mtu mwenye akitamka maneno watu wanashangaa, gai na huyu alitokelezea wapi? Haleluya. Hiyo Methali tu tena, mlango wa 10 mstari wa 3, kisha tutaruka twende 19 na 21. Biblia inasema hivi, Methali mlango wa 10 mstari wa 13. Kinywani mwa mwenye ufahamu muna hekima, lakini wasio na akili watachapwa viboko mgongoni. Wenye wasio na akili kinywani. Unaona kinywa yako hii, naongea kuhusu mdomo, ulimi.